Sana kuwaona leo live, yani ile live yenyewe. Karibuni sana Katavi. Mi niseme tu kwanza nikupongeze sana Bwana Ahmed na wenzako wa Mkwawa katika azma yenu mlionayo ya kuhakikisha kwamba mnawakomboa wakulima wa zao hili la tumbaku. Ni kweli kabisa kwamba tumbaku imekuwa ni zao la mchaka mchaka katika kipindi cha nyuma. Bodi wanajua na sisi tunajua kwa sababu tunasimamia, na mara nyingi imekuwa kipindi cha mavuno na mauzo kama hivi. Huko nyuma ilikuwa ni kipindi ambacho shughuli nyingine itabidi mziairishe airishe ili kusimamia zao la tumbaku, kwa sababu mambo mengi yanatokea kama na nyinyi wenyewe mlivyokiri. Kuna mambo ya siasa hapo, lakini kuna mambo mengine mengine tu, kuna wizi, kuna utoroshaji na nini. Na hiyo ukiangalia kwa undani, maana yake ni kwamba wakulima walikuwa hawaridhiki kwa 100% na kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa hiyo mtu anajaribu kwamba labda nikikwepa hapa nikienda huku naweza nikapata manufaa zaidi. Kwa hiyo kulikuwa na hizo heka heka, na nimesikia hapa maelezo yenu kwamba mtahakikisha mkulima anapata manufaa ya kile ambacho amekifanya, ya kile ambacho amekilima, kile ambacho amekiwekeza. Na nimefarijika zaidi kusikia kwamba nyie hamtakuwa na ile limit ya kuzalisha, kwamba wewe hata kama una shamba la eka 10, sisi tunahitaji labda eka 2 tu, mnamlimiti mtu. Hilo ni maendeleo makubwa sana katika zao hili la tumbaku. Kwa hiyo kwa niaba ya wakulima, mimi niendelee kuwashukuru sana kwa mipango hii mizuri mlionayo na mipango mingine ya kiwanda, maana yake kila kitu kitaishia ndani ya nchi yetu, na kwa maana hiyo manufaa makubwa ya uzalishaji na uchakataji bado yataendelea kubaki ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya wenzangu mkoani, kwa maana ya uongozi wa mkoa na watendaji wake na wote tunaowasimamia, kwa sababu sisi tunasimamia bodi zote za mazao, pamoja na kwamba ni bodi zinajitegemea, lakini kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, mkuu wa mkoa ni msimamizi wa taasisi zote na ni msimamizi wa watu wote, ni msimamizi wa shughuli zote za serikali ndani ya mkoa husika. Kwa hiyo katika kufanya hilo, mimi niwaahidi tu kwamba tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kwa Mkwawa kuhakikisha kwamba yale mazuri mlioyaeleza hapa kwa kifupi yanafikiwa, kwa maana kumuinua mkulima, lakini kuinua nchi yetu katika swala zima la viwanda. Kwa hiyo hilo ni watoe wasiwasi. Tuko wazi, tupo, tunapatikana muda wote. Wasilianeni na sisi mkiona kuna kitu kimekwama. Lakini mimi niseme tu, ni kweli tumepitia changamoto mwaka ulioisha, tumepitia pia changamoto wakati wa kutia saini mikataba, wote mnafahamu tulikotoka mpaka hapo tulipofika. Lakini niwapongeze kwamba hatimaye imefanikiwa. Na ukiona unaanza kwa vikwazo, ujue huko mbele utafanikiwa zaidi. Wakati mwingine mitihani pia tunapewa ambayo itujenge tuwe imara. Kwa hiyo yale tuliyopitia ni mitihani tu, na naamini sasa imeshapita, mtaendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa madhumuni ambayo mmekusudia.